Ni chaguo sahihi kwa Simba ama Simba bado anakurupuka?
Fofana ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri na ana sifa zote za kuwa katika klabu kubwa kama Simba na Yanga. Kama ambavyo Yanga walishamhitaji kwa muda mrefu sana, misimu mitatu miwili nyuma nafikiri walikuwa wanamhitaji na amekuwa lakini kutokana na mahusiano mazuri ambayo Yanga wanayo na ASEC Mimosas, lolote linaweza likatokea, kwa sababu pia na Yanga waliposikia tu Simba wameenda kubisha hodi kwa mtu ambaye alikuwa anamtaka, nadhani wameinua majeshi nao pia silaha ziko juu, wanamtaka na wao pia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo anaenda kuwa ni mchezaji ambaye valuable kwa na Simba kweli wanahitaji kuwa na mshambuliaji wa asili ile ama namba 10 wa asili ile, sababu Chama ana mkataba mwaka mmoja, kishamtoa Selemani Mwalimu na Soa, hawana tena striker mwingine. Kwa hiyo kuna namna wanatafuta mbadala kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kwamba ni mazingira ambayo Simba amejitengenezea, lakini sasa kwenye upatikanaji wake, kwa sababu Yanga ameshaingilia kati na mahusiano mazuri ambayo Yanga wanayo pamoja na ASEC Mimosas, unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wanakwenda kupambana kwa kutumia influence za baadhi ya wachezaji na namna ambavyo wameishi na wachezaji wote ambao wamewachukua pale kutoka ASEC Mimosas. Yanga amewachukua wachezaji takriban watano kutoka ASEC Mimosas. Kuna Ecua, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Yao Kouassi Attohoula, kuna huyu nani mwingine huyu. Wao kama watano hivi na huyu ambaye amemchukua sasa hivi. Kwa hiyo wachezaji kama watano, na namna ambavyo wameishi na wachezaji hao wote watano ni katika fahari kubwa sana. Hasa mtu kama Yao Kouassi Attohoula, namna ambavyo wamemtreat, wameishi naye vizuri, wamekaa naye katika mazingira yote, umeona namna gani ambavyo wameweza kumlinda pia kama mchezaji. Kwa hiyo mahusiano mazuri ya wachezaji pamoja na hizi taasisi mbili inaweza kuwa ni sababu, lakini Simba nao nafasi kwa sababu siku wanaweza ukiangalia wao ASEC Mimosas ni pesa. Kwa kama wataenda kupambania kwenye meza basi watafanikiwa kupata kile
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
ambacho wanakitaka. Kwa kwangu mimi ni wakati sahihi na ni mtu sahihi pia kwa Simba, na atawasaidia sana Simba katika hali ambayo wanayo sasa hivi. Kwa hiyo ni chaguo sahihi, ni wakati sahihi na ni mtu sahihi kwa muda sahihi.
Na nafasi ya Fofana pale Simba itakuwa ni kwa ukubwa upi? Tukiangalia Simba sasa hivi imewaka.
Simba haijawaka bado. Simba haijawaka, inahitaji maboresho na inaendelea kujitafuta. Ni mtu ambaye hajui mpira peke yake anaweza akasema Simba imewaka. Lakini kwa yule mtu ambaye anaangalia consistency ya timu na build up ya timu na namna ambavyo timu inaenda, huwezi ukasema Simba imewaka, sababu imewaka katika engo ipi? Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa ukiangalia. Lakini kwangu mimi wanahitaji nafasi yake ipo kubwa tu, sababu Simba hawana striker ambaye unaweza kumwamini ukasema tuende naye. Lakini pia Chama muda wote anaweza akatokea iliyotokea na akarudi katika mazingira yake, ama akawa na kiwango ambacho sio sawa, ikapelekea yeye kufika katika. Kwa hiyo nafasi ya yeye kucheza ipo kubwa, sio ndogo, ipo kubwa. Labda aje tu alafu asiwe na kiwango kile, kwa sababu mpaka sasa hivi katika ligi yao ambao anacheza ana magoli 9 na assist 5, kwa hiyo amehusika kwa magoli 19. Huyo sio mchezaji mdogo, na umri ni miaka 19. Unaweza ukaona umri pamoja na kazi anayoifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji sahihi na ana uwezo wa kuwapa kitu sahihi Simba. Yeah.
Simba tukiarrange sasa kwa tactical kwamba Fofana anakuja, takwimu zake, data zake.
Kati ya wachezaji hawa wawili mmoja wapo lazima atampisha Fofana, Suleiman Mwalimu ama striker yote ambaye yuko Simba, lakini especially Suleiman Mwalimu pamoja na Clatous Chota Chama namba 10. Kwanza 9 au 10 anacheza namba yote vizuri tu, lakini pia anaweza kucheza kwenye hizi wings zote, lakini yeye effectively kabisa ni 9 na 10. Kwa hiyo yeah.
Ilikuwa ni wakati sahihi
Kwa Simba kumchukua kama wakimpata wakati sahihi, kwa sababu Simba wanajenga timu, kwa hiyo ni wakati sahihi pia kumchukua.
Tunaona Yanga ameingia kwenye dili hili na maswali yakawa ni mengi. Akija Fofana pale Yanga, nani anatakiwa kukaa kutoka, nani atoke, nani aingie Fofana?
Yanga anahitaji kwamba mchezaji gani atoke. Si ni kama sio kwa mkopo. So unamrudisha mtu alikuwa kwa mkopo, alafu maisha mengine yanaendelea.
Kwa nafasi yake
kwamba atakao nafasi ya kucheza. Pale mbele pana nafasi nyingi sana za kucheza.
Hello, good morning. Kumepambazuka kitaaluma. Karibu sana Ukonga Skillful Sekondari ulia inayofaulisha. Kule kuna mambo mazuri sana na kubwa zaidi kwa sasa hivi Ukonga Skillful wanapatikana katika maeneo matatu. Wanapatikana pale makao makuu mtaa wa Sabasaba, lakini pia wanapatikana pale tawi la Mbezi Luis, lakini pia unaweza ukawapata pale Ukonga Skillful tawi la Tegeta. Unafanya nini ama unasubiri nini? Watafute Ukonga Skillful, achana na shule za kanda huru, watafute Ukonga Skillful. Wewe ambaye unahitaji kufaulu, Ukonga Skillful watakufaulisha. Wewe ambaye unahitaji matokeo mazuri, lakini pia unahitaji matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mabadiliko makubwa sana ya kitabia, ni Ukonga Skillful pekee. Unahitaji kurudia mtihani wa kidato cha 4, unahitaji kusoma form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja, lakini pia wewe ambaye unahitaji masomo ya kompyuta, unahitaji masomo ya Kiingereza, pale kuna walimu ambao wamebobea. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha unafaulu. Unasubiri nini? Namba hizo hapo chini, watafute Ukonga Skillful. Tunasemaje? Good morning, kumepambazuka. Ukonga Skillful ni sekondari ulia inayofaulisha. Unasubiri nini?
Pacome nafasi yake ipo, anaweza akacheza akatokea pembeni akacheza namba 9 na 10. Mudathir haya basi nafasi pale ipo, anaweza akapata namba. Striker kule juu anaweza akapata nafasi. Dube kashaamua kwamba ukiniweka pembeni natokea, ukiniweka katikati nakupa matokeo. Kwa hiyo yani nafasi ya kucheza pale ni mtu mwenyewe. Unajua Yanga wana ukatili ambao wanataka kuufanya kwamba kitu kizuri chochote kisiwapite kiwe cha kwao. Wana asili ya umangi ama ya ufalme. Kwamba chochote kizuri hakitakiwa kuwa katika nyumba yote zaidi ya nyumba yangu mimi. Kwa hiyo ndicho ambacho kinatokea kwa kwangu mimi ni muda sahihi. Na anaweza akacheza timu zote mbili, anacheza vizuri tu.
Upinzani wa namba
ndio kitu ambacho Yanga anakitaka au Simba anakitafuta. Ili ndani kuna wachezaji bora, ukiona kwenye benchi kuna wachezaji bora. Sasa unamtoa Suleimani Mwalimu unamuingiza Mwangosi. Mechi ambayo unataka matokeo. Unatoa Suleimani Mwalimu unamuingiza Mwangosi.
Nani mchezaji? Hello, good morning. Kumepambazuka kitaaluma. Karibu sana Ukonga Skillful Sekondari ulia inayofaulisha. Kule kuna mambo mazuri sana na kubwa zaidi kwa sasa hivi Ukonga Skillful wanapatikana katika maeneo matatu. Wanapatikana pale makao makuu mtaa wa Sabasaba, lakini pia wanapatikana pale tawi la Mbezi Luis, lakini pia unaweza ukawapata pale Ukonga Skillful tawi la Tegeta. Unafanya nini ama unasubiri nini? Watafute Ukonga Skillful, achana na shule za kanda huru, watafute Ukonga Skillful. Wewe ambaye unahitaji kufaulu, Ukonga Skillful watakufaulisha. Wewe ambao unahitaji matokeo mazuri, lakini pia unahitaji matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mabadiliko makubwa sana ya kitabia, ni Ukonga Skillful pekee. Unahitaji kurudia mtihani wa kidato cha 4, unahitaji kusoma form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja, lakini pia wewe ambaye unahitaji masomo ya kompyuta, unahitaji masomo ya Kiingereza, pale kuna walimu ambao wamebobea. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha unafaulu. Unasubiri nini? Namba hizo hapo chini, watafute Ukonga Skillful. Tunasemaje? Good morning, kumepambazuka. Ukonga Skillful ni sekondari ulia inayofaulisha. Unasubiri nini?